Ofisi ya polisi kila popote, sababu ndio anatupea amani. So kwa sababu sisi tunapenda polisi, jambazi kama mtu ya nani, kama ya DC watu ya Ndiria, msiingilie kabisa. Na wewe unganisha aji wewe mwenyewe ongea na huyu wapi ile jamaa ya Nakuru yule nani huyu, hebu amuka mdosi we, amuka, nimesema amuka, mimi leo ni mwisho. Huyu ni ya Rift Valley, inoni kotolonji Rift Valley akita ne tolonji Nyanza. Nyinyi mumalize hiyo vita, hiyo ng'ombe 1027 wiki 2, sisi tunataka hiyo ng'ombe. Orders. Ala momoetwa ni chichoni wendi ano nikachoro momoetwa ala momoe koche kimwoe ngo bichu kabek story no makeketyinige. Ile mkutano ya two regional tulipitisha ya kwamba ng'ombe irudishwe. Tangu siku hiyo haijarudishwa, na hatutazunguka kila siku. Na hii vitisho watu ya DCI na hospitali anasema eti lazima tuandike statement. Yes, tutaandika hapo. Na hiyo Chubat alipima shamba hapa, na badala angeenda kupima huko chini, analeta ujinga yake hapa. Mahali aliuliwa watu ni huko, anapitisha kuanzia hii barabara hii mahali ndege, eti hapa hii watu wote atafukuzwa. Haki ya Mungu hatuendi. Hakuna. So hatuna kesi na Masai na hakuna kesi na Wakuria. Hiyo ni jirani yetu, vile tu tunadai hiyo deni. Mimi sina maneno, ndugu zangu, tujenge amani. Alaune wangetera kwa kiate barabara. Tukimaliza hii mkutano tunaenda kufungua mabarabara eh? Sababu mdozi ameingia. Ulo tole. Sababu hiyo maaskari alikuwa anaangusha miti. Sisi tutaenda kufungua tukiwa raia. Abro wa askari. Kogera askari. Kebe ndira raia ke otore tamu kimache amani. Alaune. Kwa bichongo kogera jeshi chango kogera barabara kwa shida na nywan. Lakini tukiwa wananchi leo, sababu tunataka amani, tunaenda kufungua mahali maaskari alikuwa amefunga. Unato? Orurole. Wetawagi? Kingele kingi?
Viongozi wako hapa mbele, nimekuwa hapa tangu jana. Shida kubwa hapa ni mtu anaitwa Tupat. Ni mtu anaitwa nani? Tupat. Tunaomba Bwana IG, huyo mtu afungwe na afutwe kazi, afungwe milele na milele. Ya mwisho, Bwana IG, hawa watu waliuawa ni breadwinners ya hiyo mafamilia. Mimi nimezunguka usiku kuenda hiyo familia, especially kwa yule wa Madam Wasiri. Hiyo nduru ilikuwa hapo, huyo mama alikuwa analia akisema mtu mwenye ameuawa kwa hii familia tulikuwa tunatarajia kuja atusaidie kwa sababu angegraduate December. Akasema sasa nani atanisaidia? Bwana IG, kwa sababu umekuja hapa na hao viongozi wako hapa. Ukirudi Nairobi wakati wa kuandika watoto, hiyo familia sita watoto wao wamekufa. Please consider hata uchukue moja moja ndio wafunge naye tumbo yao. Alane wananchi. Kosir lagokab kuoton choton lo sikotoret. Monye ng'alek Kenya. Kosiepta kandoichu kolya. Kosiep katam kolya. Kobit kalyet en Kolene mach kobit. Koberurok Kiptayat akosoiwon akane Narok South. So asale ale komokose komakirachkei ak murenchu. Kongoi ako kongoi Joanna, kongoi.
Na Governor Isaac, kuna mtu anaitwa Kulo, Justice Kulo. Yeye alisimamishwa for several, I don't know, several months. Na alisimamishwa kwa sababu ya hii shamba. Sio kesi ingine. Alishtakiwa na wazee wawili. Mmoja anaitwa Jonathan na mwingine anaitwa David. Na sababu ya kushtaki Kulo was because of a biased ruling yenye alipeana kwa kesi ya hawa wananchi ambao walikuwa wameweka kotini huko. Hiyo kesi iliwekwa, I don't know, 1980 something. Na hawa wazee wamekuwa wakiishi kwa hii shamba, na zaidi walikuwa wamesimamiwa na hiyo kesi kwa sababu that case ilishikilia hawa waendelee kukaa hapa. Then around 2022, around there, wakati tunaelekea kupiga kura, Justice Kulo akapewa milioni 7 na Gavana Tunai kurule two cases. Case number 1, Mau.
Case number 2, Angata Barikoi. And I will say that without fear of contradiction, because when Kulo was suspended, he looked for me and asked me to help him talk to these two people. Nikamwambia hiyo ni shamba ya watu wetu. I cannot help you. And he was suspended. But juzi, hiyo suspension was lifted by JSC. Governor Isaac, you are a JSC commissioner. Tribunal. Okay. But you know that case. Hiyo kesi ilikuwa kwa minajili ya hii shamba. Wakati tulipoona hawa wazee walipoona hiyo imetokea kama shida, we appealed. Hawa watu walikuwa na mawakili wawili. One died, alikuwa anaitwa Kiplenge, mwingine ni Bosek. They replaced the other one and they proceeded with the case in the Court of Appeal. And then mambo mingi ilikuja ikafanyika hapo katikati. Nikakutanisha wazee, nikakaa na wazee. We tried to find a solution between the Moyoi and the Angata. And we almost came to an agreement. Then all of a sudden, tukaambiwa consent imetolewa, watu waende wakubaliane hapa chini. Na wakati watu wanangojea kukubaliana mpaka inapitia wapi, then some people wanakuja wanapitisha mpaka hapa. Then we also appealed the consent yenye ilikuwa imetolewa. Na kotini mwenye Isaac kunasimamia, wakatoa court order ya status quo kwamba hiyo shamba ikae venye iko. Nataka Isaac usome na upee IG. Judge alirule juzi, it's around 27th juzi, kwamba hiyo shamba ikae venye iko, mtu asiguze, mwenye anaishi kwa shamba aendelee kuishi kwa shamba, mwenye analima aendelee kulima. And that court order was served to the police, to the county commissioner, to the DCC. Alafu DCC mwenyewe akakuja akaendelea kuchora mpaka. Na alipomaliza akaita chiefs. Na nilikuwa nasikia waziri jana akiongea. Nilikuwa nafikiria mawaziri saa zingine, sijui hata niite waziri ama niite wazimu. I don't want to be reckless. I don't want to be that reckless. But I'm mad and I'm annoyed. Aliita machiefs. And that is where I want the minister to pick from. Who incited these people? Because nilisikia jana akisema, oh, kuna watu wali incite, kuna watu walifanya nini incitement. That was very foolish of him. Uliza apigie Jubat, aambie Jubat uliita chiefs kwa ofisi yako. Na Jubat akaambia assistant chiefs and chiefs, endeni ambia watu yenu shamba imeenda. Akaulizwa nani amepeleka shamba, akasema ni number 1 ndio amechukua shamba. That is how that statement came to this area. That is why ukisikia hawa wananchi wanaongelelea mambo ya sijui nani, it is because of the statement Jubat gave to the chiefs. These chiefs wako na mashamba hapo. Ukiambia chief shamba imeenda na yeye anaishi hapo, unatarajia afanye nini? Unatarajia chief afanye nini? Alikuja pia wakaita mkutano, wakaambia watu shamba imeenda, so pangeni muhame. So if you can defy a court order and then come and kill, defying a court order would have been A little bit soft. But killing 6 innocent lives and there is a court order barring you from doing anything on this land, that is the biggest crime ever. Na mimi nilikuwa nimesema, I don't know kama watu watakubali. Nilikuwa nimesema we IG, sijui hatukuandaa kukuona lakini tumekuona. Tumekuona. Tumekuona tu. Hatujui who you are serving. County Commissioner jana alikuwa hapa. County Commander alikuwa hapa. Wakaulizwa na hawa raia, nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County Commissioner was not aware of any operation here. County Commander was not aware of any operation here. How do you order an operation of that magnitude without even informing the county commander? And I don't even understand whether you know it. Sababu nimesema tutakubali uongee, hata wewe utuambie if you are also aware of this operation which was going. Otherwise hatukuandaa uongee. Na sisi Bwana IG, I know this is the first time tunakutana na wewe. Sisi hatuogopi askari. Hatuogopi askari. Nimevaa trouser ingine leo. Nilikuwa nimeweka hapa marisasi. Risasi ingine iliua watu. Risasi ingine haijapata mtu, ilipita. Na kuna zingine hapa. Sisi, yeah, this is evidence jibo ipoa na mdengenye no. Sisi hatuogopi askari. Na sisi ni watu wangwana sana. We are law abiding citizens. Kuna kambi mbili hapa. Kuna kambi ya STU hapa. Na imekuwa hapa tangu. Kuna kambi ya polisi. Kweli ama si kweli? Kuna ya GSU pia hapa. Na kuna ya RDU hapa. Umewahi sikia kwa signals yako yote ati hawa raia wameenda kupigana na RDU? Umewahi sikia wamepigana na GSU wako hapa ama STU wako hapa ama polisi yenye wako post huko? Hata siku moja. Why yesterday? Why jana? Alafu a whole CS anatuambia ati watu walivamia polisi.
Hata mtoto ya 8 years. Hata ng'ombe.
Yaani nyinyi mlienda mpaka Lolgorian mkavamia polisi. Yaani polisi hawakuja hapa, mlienda mkavamia Lolgorian. Alafu ati nyinyi mlikuwa criminals.
Na ng'ombe.
Na ng'ombe alikuwa criminal. Labda watu walikuwa criminal na ng'ombe.
Na mtoto ya 8 years, mtoto ya 8. Na mtoto ya 8 years.
Na msichana ya mwaka sijui ilikuwa mwaka ngapi? So IG, you're giving a bad image to the government of this country. Very bad image. Na labda nyinyi, because you are police. Nyinyi police, mliinuka kutoka chini mkaenda from constable sijui mpaka wapi. Nyinyi labda mmezoea damu, mmezoea shida, mmezoea marisasi. What of a CS? A civilian. CS is a civilian. He is supposed to moderate, to tamper between you and the people. Yeye ndio anafaa kuwa katikati. Piga simu. Ati simu yake amempigia Jubat. Simu ya pili amepigia Tunai. Ati wao ndio wanapea information ati this is exactly what happened.
Wanapigia Al-Shabaab.
And then I'm still also wondering why we are still having Jubat as a DCC. Bwana IG, you were in police when Jubat issued a statement. There are citizen people here. Tell them to get you a clip yenye ilikuwa kwa news.